Naitwa MKALIWENU, jina langu kabisa naitwa Jackson Spakila, ndo comedian handsome boy kuliko wote Tanzania.
Kwa kweli hongera na kazi yako.
Asante sana dangu, nashukuru pia.
Nimekuwa nikikufuatilia sana Instagram na cheka sana.
Asante mama yangu, asante sana.
Utundu huo nani aliyekupa?
Hakuna aliyenipa, ila nasema tu ni karama tu za Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu, kila mwanadamu na mimi nikamuumbia talanta yake. Ila tu wengine wanaigundua ndo wanaishi kwa kutumia hivyo, lakini watu wengine washindwa kuigundua mpaka wanakufa, lakini sasa Mwenyezi Mungu ambaye kutupa upeo wa kujigundua, ndio hivyo tunafanya mama yangu.
Labda kazi hii hasa ulianza muda gani na ulianzia kwenye sanaa ya kawaida au ulianzia pili wananchi wakujue? Kwa sababu mimi nimekuona tu Instagram na nimevutiwa kukuoji.
Mi nimeanza muda mrefu, nimeanza tangu 2014. Form 4 nimeanza 2012, 2013, 2014 nikaanza kwenye makundi makundi. Na napenda sana kuigiza serious, lakini kumbe naigiza serious, kumbe kipaji changu kipo kwenye comedy. So 2016 nikasema ngoja nianze kuchekesha kwenye mitandao ya kijamii, basi Mwenyezi Mungu akaamua kunifungulia njia. Ndio sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu napata riziki kwa kutumia hichi kitu ambacho nakifanya.
Sawa. Labda nikuulize wasanii hawa, kwa mara ya mwisho niliangalia kitu chako umemsema Aunty Ezekiel. Yale unayoyasema mengine yanakuwa yana ukweli kabisa ndani yake, lakini zile video unazokuwa unazichanganya zinakuwa haziendani na yale matukio, lakini mtu akiangalia anaweza akaamini kuna ukweli. Je, haujawahi kukutana na mtu aliyekasirika hata akataka kukupiga au kukutukana?
No, mi nafanya, mi ni comedian. Yaani mtu kabla hajanipiga, kabla hajanitukana inabidi ajue kwamba huwa mimi ni comedian. Kwa hiyo nafanya vitu katika hali ya uchekeshaji, ya hali ya ucheshi, lakini sio kuwakandamiza watu. Kwa sababu watu wenyewe wahusika watakapoangalia tu watasema interview mbona ilikuwa hivi. So mimi nachekesha na sipo katika serious. Na hata ninapoposti Insta, YouTube kwangu nasema bwana, hii video haina ukweli wowote kati ya maswali ninayouliza na majibu. Kwa hiyo it's just a fun.
Hakuna msanii yoyote ambaye amewahi kutaka kufikisha ujumbe kwa mtu fulani akakupigia simu na akakuomba ufanye kituko chochote kile?
Yeah, wengi wanafanya, wengi sana, watu wengine sana wengine pia nao ambao hawatrendi wanapigaga sana simu, ambia Mkali basi naomba mimi nifanye hivi, nitakulipa. Lakini mimi nasema no. Yaani mpaka mimi nakuchambua basi kuna tukio ambalo umelifanya yasababisha nani kuchambua. Watanzania wanajua kwa nini nakuchambua, kwa sababu ya tukio hili. Tofauti tu from nowhere anakuja tu nakuchambua hujafanya chochote kile, na kwa njia wakati mgumu sana.
Naomba uongee na mashabiki wako.
Ya, mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Nawapenda sana, endeleeni kusupport, mimi bado mdogo. Nafanya hivi kwa sababu tu ya kutafuta uraji na kujikimu tu na umaskini, endeleeni kunisupport. Lakini pia usiache kuangalia Sheko TV, subscribe kama hivi. Bwana Sheko TV, subscribe kwa update kibao, maujanja, ma interview makali, mahabari mapya. Sheko TV ndio habari ya mjini. I love you.